Kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoijalia ibada hii ya saumu ina upekee wa aina yake. Ibada mbalimbali zina upekee, swala nayo ina upekee, lakini saumu ina upekee kwamba kuna baadhi ya mambo ukifanya yanabatilisha saumu, saumu inabatilika kabisa, lakini yako baadhi ya mambo ukiyafanya yanachafua saumu. Katika mambo ambayo yanachafua saumu, lugha zisizokuwa nzuri zinafanya saumu inachafuka, haibatiliki kwamba ukawajibika kulipa, lakini inakuwa imechafuka. Kuna baadhi ya vitendo ukivifanya pia vile vile saumu yako inachafuka, haijabatilika ila inachafuka, japokuwa yapo ambayo yanabatilisha kabisa hiyo saumu. Na kwa kuwa ibada hii ya saumu ina sifa hiyo ya kuchafuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu wa kitu cha kusafisha saumu ambayo imechafuka, na kitu hiki si kingine isipokuwa ni zakatul fitri. Kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyefunga hatakiwi kuzungumza kauli zisizofaa, na ikitokea mtu yoyote akakushambulia kwa maneno, kwa matusi, fa in shatamahu ahadun falyakul allahumma inni saim. Mtu akikushambulia usimjibu matusi wala usimjibu maneno yasiyofaa, mwambie mimi nimefunga. Lakini kibinadamu, binadamu kimaumbile akikasirishwa huwa anakasirika. Anaweza akakukera mtu ukamwambia Allahumma inni saim mara kwanza, mara pili, ubinadamu ukakuvaa ukajikuta na wewe sasa maneno yamekutoka. Kukutoka maneno mpaka matusi, maana yake umeitia madoa saumu yako. Lakini pia vile vile kuna vitu tutaki kutazama. Waumini wa kiume na wa kike tumeambiwa tunapotembea tuinamishe macho chini. Wakati mwingine mazingira tunayoishi tunafahamu wakina dada wengi inawezekana wa imani tofauti, na bahati mbaya itakuwa ni bahati mbaya sana kumkuta hata dada wa Kiislamu naye kavaa hana stara. Sio stara tu kwa maana hijabu, lakini mavazi. Kuna watu kina dada wanatembea wako nusu uchi. Sasa hao tunao katika mwezi wa Ramadhani, na wakati mwingine ndio hao umebanana nao katika daladala. Saumu yako inakuwa safi kwa kiasi gani? Maana yake saumu zetu hazisalimiki, zinachafuka sana. Sasa tunazisafisha vipi saumu zetu? Ni kupitia zakatul fitr. Kwa kuwa tupo katika masiku ya mwisho, nisisitize kwa wote tuliohudhuria hapa kwamba hili ni jambo muhimu la kutoa zakatul fitr. Zakatul fitr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea malengo yake makubwa ni mawili. Moja ni kumsafisha mfungaji, lakini pili ni tu'matun lil masakin, ni kiliwazo kwa maskini kwa siku ya Idi. Sambamba na hili la zakatul fitri, nikumbushe jambo moja ambalo linazungumzwa sana sasa hivi kuhusiana na hiyo zakatul fitri. Toka huko nyuma ilikuwa linazungumzwa na sasa linazungumzwa sana. Zakatul fitri ni nini kinatolewa? Viwango na muda hauniruhusu sana kuyazungumza haya, lakini kwa point moja tu muhimu nitaka niizungumzie. Wanazuoni wamegawanyika katika utoaji wa zakatul fitri. Wanasema ni chakula chenyewe kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wapo wanazuoni ambao wanasema unaweza kutoa thamani yake. Hii ni madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, akasema kwamba unaweza kutoa thamani ya chakula kwa sababu lengo ni kumsafisha mfungaji, lakini lengo kubwa la pili ni kumfanya maskini apate cha kumliwaza siku ya Idi. Kwa hiyo hata kwa kutoa thamani lengo hili linafikiwa. Bali akaenda mbali zaidi akasema lengo hili linafikiwa vizuri zaidi kama itatolewa thamani. Kwa hiyo kama nilivyosema, wanazuoni wana kauli mbili kwamba ni chakula. Kuna wale wanaosisitiza kwamba tutoe chakula kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bahati mbaya sana kuna wengine wanalazimisha na kubatilisha hii rai ya pili kwamba hii ya pili si sahihi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa thamani? Mtume hakuliona hilo. Lakini hizi zote ni rai za wanazuoni. Ukichukua hili ya kwamba utoe chakula kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umepatia sunna, na ukitoa thamani ya chakula ambacho ulikuwa unawajibika kutoa pia vile vile utakuwa umepatia kwa mujibu wa kauli na ijtihadi za wanazuoni. Isitokee tu mtu kumkatisha tamaa mtu mwingine kwamba kwa kutoa thamani yake basi anakuwa hajatoa zakatul fitri kwa sababu atakuwa amekwenda kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukizipitia hadithi tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa chakula Alitoa tende, zabibu, ngano kwa aina zake tofauti, buru na shair, na maziwa yaliyokaushwa. Hivi ndivyo vyakula alivyovitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimlazimisha mtu kwamba zakatul fitri lazima iwe chakula na kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni tende. Jalia una familia ya watu watano, kilo 2.5 kwa watu watano ni kilo 12.5. Unataka kupatia sunna kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye unadhani kwamba anastahili kupewa hiyo zakatul fitri, ukampelekea tende kilo 2, kilo 12.5. Hebu ifikirie idi yake inakuwaje? Umempelekea tende kilo 12.5, ndio umetoa zakatul fitri, umepatia sunna na umetoa zakatul fitri, lakini uliompa idi yake inakuwaje? Ana nyumbani kwake ana tende kilo 12.5. Lakini mwingine akaamua atoe thamani yake. Nilikuwa nauliza baadhi ya watu ambao na uzoefu hapa, hivi tende kilo moja shilingi ngapi? Niambia ni kilo moja ni shilingi 8,000. Kilo 12.5 za tende ni shilingi 100,000. Sasa mmoja akatoa tende kilo 12.5 akampa anayestahiki, na mwingine akatoa thamani ya tende kilo 12.5 ambayo ni shilingi 100,000. Hawa maskini wawili ambao wanastahiki kupewa zakatul fitri, aliyepewa tende na aliyepewa thamani ya tende, hebu tuzipige picha, idi zao zinakuwaje kila mmoja? Nafikiri kila mmoja ana majibu. Lakini jingine na kubwa zaidi, mazingira yanatofautiana. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiambiwa atoe tende, maana yake ilikuwa ni kuingia ndani na kutoa au kwenda shambani kwake na kuzichuma. Leo hii mkazi wa Iringa ukimwambia atoe tende kilo 12.5, maana yake lazima zitransform pesa alizokuwa nazo akanunue tende. Hana tende za kuzitoa ndani au kuzitoa shambani, lazima akazinunue. Kwa hiyo unaona ile rai ya kutoa thamani inafanya wepesi kwa mtoaji, lakini inamfanyia wepesi zaidi yule anayepokea. Ndugu zangu, hizi zote ni ijtihadi, na wanasema alijtihadu la yanqudhu bil ijtihadi. Najua mtu mwingine anaweza kusema la ijtihadu ma'a nas. Ni kweli hapa hakuna ijtihadi ma'a nas, lakini alijtihadu fi fahmi nas. Walichokifanya wanazuoni wetu ni ijtihadi katika kuielewa nas ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.